Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho katika grupu D ambao tumetoka kutazama siku ya leo kunako nchi ya Tunisia ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya US Monastir, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kukubali kuchezea kichapo cha bao 2-0, ambapo mabao hayo yaliweza kupatikana katika kipindi cha kwanza dakika ya 10 kupitia kwa Mohamed Sagro, ambapo aliweza kupiga heda safi na kumwacha hoi mlinda mlango Djigui Diarra screen protector. Lakini bao la pili la klabu ya soka ya US Monastir lilifungwa dakika ya 15 kwa mtindo ule ule wa kichwa, ni mara baada ya kupigwa kona, na mfungaji wa bao alikuwa ni Bubakar Traore dakika ya 15 na kuweza kuiandikia US Monastir bao la pili. Na kwa upande mwingine katika mchezo huo tunaona Yanga Sports Club waliweza kuutawala mchezo kwa sababu ball possession Yanga wameweza kuongoza wakiwa na asilimia 59, na kwa upande wa US Monastir walikuwa na asilimia 41 za umiliki wa mpira. Na ukiangalia Yanga katika kipindi cha pili walikuwa wafanisi katika kutengeneza nafasi, lakini kukosekana kwa ukatili kwa washambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga kukashindwa kuipa magoli klabu ya soka ya Yanga dhidi ya US Monastir. Kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona msimamo wa kundi D ambalo ndipo anapotokea klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Basi kwa upande mwingine anayeongoza ni TP Englebert Mazembe akiwa na pointi 3. Nafasi ya pili ni US Monastir mwenye pointi 3 ambaye kwa upande mwingine amemfunga Yanga bao 2-0, na nafasi ya tatu ni Real Bamako akiwa na pointi 0, na nafasi ya nne ni Yanga Sports Club akiwa na pointi 0. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mara baada ya mchezo huu kumalizika na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kupoteza kwa bao 2-0 ukiwa ni mchezo wake wa kwanza kunako michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, basi kupitia shirikisho linalosimamia michuano hii CAF limeweza kutoa tamko zito kuhusiana na kitendo cha Yanga kupoteza mchezo huu wa kwanza. Cha kwanza, wameweza kuiposti klabu ya soka ya Yanga kupitia mitandao yao ya kijamii, kisha kwa chini wakaambatanisha na ujumbe ambao umeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, na ujumbe huu tutakwenda kutafsiria kwa lugha adhimu ya Kiswahili, wakiwa wanamaanisha kwamba unakionaje kiwango cha Yanga Sports Club katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika? CAF wakaendelea kusema hivi, je, kwa kiwango hiki ambacho kimeonyeshwa na klabu ya soka ya Yanga, je, unaiona Yanga ikifika hatua gani ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika? Wakimaanisha kwamba wewe mdau uende eneo la pale kwenye kukomenti ukakomenti, je, unaiona Yanga ikifika hatua gani katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho? Je, wataweza kutoboa robo fainali, nusu fainali ama fainali kabisa? Kwa hiyo wewe kama mdau wa Yanga unayetufuatilia, mdau wa michezo nchini Tanzania, nenda eneo la comment ka comment hapo kwa upande wako, kwa kiwango ambacho kimeonyeshwa na Yanga katika mchezo huu wa kwanza, unaiona Yanga ikifika katika hatua gani ya michuano hii mikubwa? Ikumbuko Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo inatazamwa kwa jicho la tatu na CAF kwa sababu ya squad ambayo uko nao, na Yanga ukiangalia ni klabu ambayo ina ushawishi mkubwa kutokana na uongozi wake pamoja na mashabiki kuwa wengi na kuifuatilia sana. Hata ukiangalia ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo CAF nao pia wanatumia advantage ya Yanga kuweza kupata nao faida ya kuweza kupata wafuasi katika mitandao ya kijamii. Hao ni CAF wakiuliza unaiona wapi Yanga katika michuano hii. Kwa hiyo nenda eneo la comments ka comment, kwa upande wako wewe unaiona Yanga wapi katika michuano hii, hatua gani wataweza kufika? Asante, bye bye.